Hawezi kusahaulika Afrika ya Mashariki na Kati. Alitesa, aliua na alitishia watu hadi wakamuita The Terminator. Ameunda makundi ya uhalifu kama vile M23 huko Kongo na bado anatajwa kuwa chanzo kikubwa cha kutoweka kwa amani nchini Kongo. Licha ya ubabe wote, kuchinja watu huku akitabasamu, kukatakata raia wasio na hatia vipande vipande kama nyama, bado alikimbilia ubalozi wa Marekani ili asije akaumizwa zaidi. Alijisalimisha na kukamatwa kama kuku aliyechoka mbio za muda mrefu. Watu walijiuliza au kaokoka au katambua makosa yake, lakini jibu linabaki kuwa tu alifanya hivyo baada ya kushindwa na wapinzani wake mpaka akapinduliwa. Licha ya ujenerali wake na roho yake kinyama aliyokuwa nayo, alikimbia kuogopa kuuawa, akaamua kujisalimisha ICC. Kumbe naye aliogopa kufa licha ya kufurahia wengine kuuawa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kwa jina anatambulika kama Jean Bosco Ntaganda. Alizaliwa mnamo mwaka 1973 huko Kinigi, mji mdogo ulio chini ya safu ya milima ya Virunga nchini Rwanda. Maeneo hayo ni maarufu sana kwa kuwa na sokwe wengi. Alisoma hadi shule ya sekondari lakini hakuhitimu. Masomo yalimshinda, akaamua kuyapa kisogo. Akiwa na umri wa miaka 17 alijiunga na waasi wa Rwandan Patriotic Front walio kusini mwa Uganda, na hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1990. Alipigana chini ya amri ya kiongozi wa RPF ambaye kwa sasa ni rais wa Rwanda, Bwana Paul Kagame. Baada ya machafuko ya Rwanda kusambaa hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alianza kujitenga na kuachana na mapigano ya waasi na akaamua kutumikia majeshi ya kitaifa, yani Rwanda na Kongo. Mnamo mwaka 2002 alijiunga na kikundi cha waasi cha Union of Congolese Patriots kilichokuwa katika wilaya ya Ituri na alitumia miaka 3 iliyofuata kama mkuu wa operesheni za kijeshi zilizoandaliwa na Bwana Thomas Lubanga. Thomas Lubanga ndiye aliyekuwa kiongozi wa kundi hilo la waasi, japo naye aliishia kukamatwa na kuhukumiwa huko ICC, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu. Kulingana na uchunguzi wa Umoja wa Mataifa, Ntaganda alijijengea himaya ya kibiashara yenye faida kubwa huko eneo la Kivu Kaskazini na Kusini. Ntaganda aliwahi kuripotiwa kukusanya ushuru kutoka kwenye migodi inayodhibitiwa na askari walio chini yake, masoko ya mkaa na vituo vya ukaguzi haramu. Inadaiwa kuwa alikuwa akitengeneza takribani dola 15,000 ambayo ni sawa na milioni 34 za Kitanzania, na hayo ni mapato ya wiki tu. Mnamo Novemba mwaka 2008, waandishi wa habari wa kimataifa walimpiga picha akiamuru maaskari wake kuvamia kijiji cha Kiwanja, kilomita 90 kaskazini mwa Goma, ambapo watu 150 waliuawa ndani ya siku moja. Pia aliamuru askari wake kuwaua takribani raia 800 katika kijiji cha Mongbwalu wilayani Ituri, na hii ni baada ya wanajeshi wake kuchukua udhibiti wa migodi ya dhahabu eneo hilo mnamo mwaka 2002. Mapema April mwaka 2012 alijitenga na jeshi la Kongo. Alitokomea kutoka mji wa Goma akiondoka na kundi la wanajeshi 600 waliokuwa na silaha nzito. Mnamo tarehe 11 April, Rais Kabila alitoa wito wa kukamatwa kwake, lakini alisema hatamkabidhi Ntaganda ICC kwani anahofia kuvuruga amani ya nchini Kongo. Baadaye mwaka huo 2012, baada ya kutoka kwa agizo la kukamatwa kwake, waasi wa Ntaganda kutoka kundi la M23 waliuteka mji wa Goma. Ntaganda aliongoza wanajeshi wake kuteka miji na kwake ilikuwa burudani kuona watu wakichinjwa na kukatwakatwa. Baadaye kundi la waasi lililokuwa likiongozwa na Ntaganda liligawanyika na kutengeneza pande mbili hasimu. Ntaganda alishindwa na wafuasi wa mpinzani wake Kanali Sultan Makenga, na kwa kuhofia kifo chake alikimbilia ubalozi wa Marekani nchini Kigali na akaomba apelekwe ICC, mahakama ya uhalifu wa kivita iliyoko The Hague nchini Uholanzi. Ubalozi wa Marekani ulithibitisha kufikishwa kwa Ntaganda nchini Uholanzi na akasomewa mashtaka yake kama kawaida. Kesi yake ilihitimishwa mnamo Septemba mwaka 2019 na akahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Hakuna aliyekuwa na matarajio kuwa katili huyo atapewa adhabu hiyo. Hivyo sasa Ntaganda anatarajiwa kutoka gerezani akiwa na umri wa miaka 76, kwani alifungwa akiwa na miaka 46 tu.
Nimekueleza kuwa mtu huyu alipewa jina la The Terminator. Kifupi, jina la Terminator lina maana ya mtu katili anayekatisha au kusitisha uhai wa viumbe vingine. Unaweza usijue chimbuko lake, lakini niamini mimi, jina hili hupewa kwa mtu ambaye ni hatari, na jina hili lilikuwa maarufu kupitia filamu za Arnold Schwarzenegger zilizofahamika kama The Terminator. Moja ya matukio ya kutisha ya Jenerali Bosco Ntaganda ni tukio la Novemba 25 mwaka 2002 ambapo wanakijiji zaidi ya 800 waliuawa kikatili huku padri akichukuliwa mateka na kupelekwa sehemu ya mateso. Bosco Ntaganda the Terminator hakuwa na huruma. Tukio hili lilikuwa hivi. Kikosi cha waasi kilichokuwa mstari wa mbele siku ya tukio kilikuwa kinafuatilia wasaliti na watu wanaoonekana kuisaidia serikali na wale wanaoshirikiana na kabila la Lendu kumpinga Ntaganda. Katika eneo la Mongbwalu huko Ituri ndipo ilisemekana wasaliti na viongozi wa kabila la Lendu walijificha. Ntaganda na watu wake walikuwa upande wa kabila la Hema, hivyo walikuwa hawapendi kabisa kusikia mtu wa kabila la Lendu wala mtu anayeshirikiana nao. Hata ripoti zilionyesha kuwa asilimia kubwa ya watu waliuawa kwa sababu tu walikuwa kabila la Lendu au walihisiwa kushirikiana na kabila hilo. Bosco Ntaganda na kundi lake walikuwa wanahitaji kudhibiti mji wa Ituri, hasa eneo la Mongbwalu, kwa sababu lilikuwa na rasilimali nyingi na madini ya kutosha. Hivyo mapigano na wenyeji wa pale, yani kabila la Lendu, ilikuwa ni kwa sababu ya eneo hilo kuwa na madini mengi. Ilisemekana kuwa licha ya kuukamata mji wa Bunia, bado alihitaji kuukamata mji wa Mongbwalu. Mmoja ya mapadri katika parokia ya Mongbwalu alionekana kuwa kikwazo na alidaiwa kushirikiana na watu wa kabila la Lendu. Ntaganda alipata taarifa hizo kutoka kwa kamanda wa kambi yao ya waasi huko Mongbwalu aliyeitwa Kangasaki, hivyo akaamua kwenda kumtembelea huyo padri. Yote haya yalifanyika ili kuzima upinzani wowote ili wasije wakaupoteza mji huo wenye utajiri mkubwa wa madini. Jenerali Ntaganda na jeshi lake walifika mpaka kanisani alipo padri huyo aitwaye Abe Boniface Bwanalonga. Walimkuta akiwa na watawa wake watatu, na Ntaganda akaanza kuongea na padri huyo ambaye alikuwa hajawahi kumwona Ntaganda, bali alikuwa anamsikia tu, tena kwa jina la The Terminator. Jenerali Ntaganda alianza kumtuhumu Padre Bwanalonga kuwa anashirikiana na maadui wa kabila la Lendu. Bwanalonga alikataa na kudai kuwa yeye ni kiongozi wa kiroho tu na hajihusishi na vita zao za kikabila hata mara moja. Padri Bwanalonga alikana kushirikiana na watu wa kabila la Lendu, hivyo Ntaganda akaagiza wanajeshi wake wamkamate padri huyo pamoja na watawa wake, kisha waelekee nao makao makuu yao yaliyokuwa huko katika machimbo ya dhahabu ya Kilomoto, ambako kuna sehemu maalum ya mateso kwa ajili ya watu kama hao. Kabla hawajaondoka, Ntaganda aliwaagiza wanajeshi wake kuua kadri wawezavyo. Waliagizwa kuua watu wote wenye asili ya kabila la Lendu au ambao walisadikika kushirikiana na kabila hilo. Kama alivyoagiza Ntaganda, mauaji ya kutisha yalitokea. Askari wa Ntaganda waliua na kuchinja. Kijiji kizima kilitapakaa damu. Zaidi ya watu 800 waliuawa papo hapo, huku Ntaganda akitabasamu kama ilivyo kawaida yake. Ntaganda hakuwa na chembe ya utu hata kidogo, alikuwa na unyama wa kutisha. Baada ya mauaji, waliondoka kuelekea makao makuu yao wakiwa na mateka wao. Baada ya wanakijiji, sasa ilikuwa zamu ya wale mateka kuonja ukatili wa Ntaganda. Padri na watawa wake walijua kiama chao kimefika, kwani Ntaganda hakuwa na utu wala hakuwa na tabia ya kusamehe au kuacha jambo liende hivi hivi. Baada ya kufika katika makao makuu ya Ntaganda, aliagiza watawa wa Padri Bwanalonga wabakwe kwa sababu walijifanya kuwa bikra. Hivyo yeye alisema ataivunja mbele ya padri wao. Padri alilazimishwa kushuhudia kitendo hicho cha kinyama ambacho watawa wake walikuwa wakifanyiwa. Baadaye iliripotiwa kuwa padri huyo alinyongwa pamoja na watawa wake. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.